9 anasema akaendelea mbele kidogo.
Ndio hilo neno, akaendelea hilo neno mbele kidogo. Hebu nikuulize mbele kidogo. Hebu nani anaweza kufanyako mbele kidogo? Mtu mmoja akuja hapa mbele afanye mbele kidogo. Fanya hilo neno mbele kidogo. Mbele kidogo ni ndio nijue kama umenielewa. Njoo, njoo mtu mmoja njoo. Njoo uende mbele kidogo. Kuja hapa kamera ikuone please. Chukua kamera, onyesha. Onyesha. Watu wanataka kuona mbele kidogo ndio aje yani. Enda mbele kidogo, akaendelea mbele kidogo. Umeona? So sio mbali, si ndio? Tumeona kweli? Mwaka ni bado hajachukua.
Nimechukua.
Ukichukua karibu hivyo inachukua.
Nimechukua.
Umachi kuja mbele basi, kuja hapa mbele. Sasa ufanye hivi kama huku hivi. Endelea mbele. Haya, akaendelea mbele kidogo. Mumeona? Si mbali, si ndio? Yes, enda. Asante. Ehe, sasa tusome. Huo ndio tunaita umbali mfupi. Ehe.
Mathayo 26:39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli.
So hakuenda mbali, alienda mbele kidogo akaanguka kifuli fuli. So achia tu pale, ndio hilo neno nilikuwa nataka tuone mbele kidogo, akaenda mbele kidogo. Unaweza sema kaumbali ama kaumbali, yani kama kaumbali kafupi. Kaumbali kafupi. Kaumbali kafupi. Matthew 26 26 inaenda mpaka 73 kweli? Soma 73.
Mathayo 23 mstari wa
Tunaangalia neno a little while. Ehe.
Mathayo 26 mstari wa 73.
Ehe.
Nasema punde kidogo.
Ndio hilo neno punde Punde kidogo.
kidogo.
Ehe.
Sasa wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha.
Punde kidogo, after a while. So ndio neno mikron, ndio neno mikron linaongelea katika siku hiyo hiyo. Hilo neno linaongelea katika siku hiyo hiyo. So siku hiyo hiyo anaenda kwa Baba, ndio siku hiyo hiyo anarudi. Sio ataenda kwa Baba aenda apotelee huko wiki mzima, mumpigie simu, bwana ulienda urudi. A little while. A little while tumeliona wapi kwenye John 14:19, eh? Anasema John 19, anasema bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai nanyi mtakuwa hai. So ni kitu ambacho kilikuwa kitafanyika kwa muda mfupi, siku hiyo hiyo. So Yesu alikuwa anamaanisha nini anaposema kitambo kidogo naja kwenu? Yesu alikuwa anamaanisha nini anaposema kitambo kidogo naja kwenu? Naweza andika hilo swali. Alikuwa anamaanisha nini anaposema kitambo kidogo naja kwenu? Maanake ilikuwa ni ishu ya muda mfupi. Kitambo kidogo naja kwenu, manake ilikuwa ni ishu ya muda mfupi, mfupi mno. Ishu ya muda mfupi. Ilikuwa ishu ya muda mfupi. John chapter 15:26.
Yohana 15 mstari 26.
Kumbuka John chapter 15:26, soma.
Anasema lakini ajapo huyo msaidizi
Ehe.
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
16, 17, John chapter 16, John chapter 16, 7.
Anasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli, ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Mm. Mike. 16, 13.
Mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho atawaongoza kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, Na mambo yajayo atawapasha habari yake.
So unaweza ona kwamba ilikuwa ni katika muda mfupi, ilikuwa ni katika muda mfupi. So alisema anakwenda na huyo msaidizi anakuja kwenu. Ni kwa habari ya muda mfupi, anakwenda na huyo msaidizi anakuja kwenu. Ndio sababu anamwambia huzuni yao, anawaambia kwamba huzuni yao ni ya muda mfupi. Kwa anawaambia kwamba huzuni yenu ni ya muda mfupi. Huzuni yenu ni ya muda mfupi. Ulimwengu watashangilia na nyinyi mtakuwa katika huzuni fupi. Huzuni mfupi. Ulimwengu utashangilia na nyinyi mtakuwa katika huzuni mfupi ama huzuni fupi kwa ajili ya mateso ya Kristo. Mtakuwa katika huzuni mfupi kwa ajili ya mateso ya Kristo. Hebu niwaulize swali. Wakati Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi nini na nini, wakati Yesu ameondoka, walikuwa salama? Si Bwana wenu ameenda. Mnajua wakati Yesu alikuwa anakuja, anawaambia amani iwe pamoja nanyi, si ndio? Alikuwa anawakuta wamekusanyika kwa hofu. Hata hawangeweza kuhubiri by the way. Wakati Yesu yuko kaburini hawangehubiri na hawakuhubiri, walikuwa wameenda kujificha. Wamekaa mafichoni mafichoni. Unaelewa Matthew? Kiongozi wenu alikuwa anamfanya mna, kama kumbuka Times TV, kiongozi alikuwa strong. Wakati alikuwa anashikwa, wakati mwingine matumbo inatetemeka. Sasa niambia ameshikwa na hakuna kuajiriwa. Mtainua hiyo sauti kweli? Mnafunga midomo. So ulimwengu sasa unashangilia, unawaambia yes, mlijipika vifua. Angalieni vitu, hata hamuna kakitu. Alikufa, mliokuwa mnamtegemea alikufa. So mtatusiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Mtasemwa, mtatukanwa kwa ajili ya Kristo. Lakini kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi kwa ajili ya mateso ya Kristo. So matamshi ya kitambo kidogo yalikuwa yanaongelea siku tatu usiku na mchana. Andika hiyo. Yale matamshi yanaposema kitambo kidogo, matamshi ambayo inasema ama hizi kauli ambazo inasema kitambo kidogo, yalikuwa yanaongelea siku tatu usiku na mchana. Yesu atakuwa pamoja nao siku tatu usiku na mchana. Kitambo kidogo, siku tatu usiku na mchana. So matukio yale katika msalaba, manake kitambo kidogo inaongelea matukio ya kule, pale msalabani ama katika msalaba, alafu kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Msalabani, kuzikwa na ufufuo wake na kufufuka kwake. So kitambo kidogo ambapo walikuwa hawamuoni. Kwa makini kwa hizo kauli, maana ziko kwa Biblia. Kitambo kidogo ambapo walikuwa hawamuoni ilikuwa katika kufa kwake. Kitambo kidogo ambapo walikuwa hawamuoni ilikuwa ni katika kufa kwake. Kwa katika kufa kwake. Kitambo kidogo ambapo kitambo kidogo, kitambo kidogo ambapo walikuwa hawamuoni ilikuwa katika kufa kwake. Na kitambo kidogo ambapo wanamuona ilikuwa katika ufufuo wake. Sasa ni mambo ya muda mfupi. Kitambo kidogo hamunioni, kitambo kidogo mnaniona. Manake kufa alafu kuna kufufuka kwake katika ufufuo wake. Kitambo kidogo ambapo ulimwengu haumuoni, unashangilia saa hiyo, ni katika mauti yake. Kitambo kidogo ambapo ulimwengu haumuoni, unashangilia, ulimwengu unashangilia, huyo mkora ameenda. Mmesikia kweli, mkora amewawa, alitundikwa kwa msalaba.
Aliambiwa ajitetee akashindwa. Alijifanya ana nguvu za Mungu, Mungu yuko ndani yake. Alijiona yeye ni Mungu, lakini alishindwa kujiokoa. Watu walisema maneno nyinyi. Na ndio sababu anza tu kusoma akiwa msalabani. Mlisikia hizo kauli sawa jamaa? Huwa anasema yeye ni mwana wa Mungu, si ajiokoe. Sasa hiyo ndio imeandikiwa na yale watu yenye hujaandikiwa. Alafu jamaa wanafikiria anaweza fufuka akiwa msalabani. Wakaona jamaa wewe umesikia kwa kweli? Unajua mimi nilifikiria na ule ujasiri wake na vile alikuwa na kifua hadi sasa hata anaweza wakimwacha pale msalabani anajitoa. Nguvu za Mungu simtoe. Jamaa amezikwa, wewe umesikia kwa kweli amezikwa. Alafu cha kushangaza kaburi limewekwa jiwe kubwa. Wamefanya vizuri ndio tuone kama anaweza tolewa pale. Na unajua jiwe hilo waliweka mihuri. Na mihuri kwenye kiauti, ukiweka kitu, ukichukua kitu uweke muhuri, maanake mtu yeyote hawezi shika, watu maalum peke yao. Haleluya. Si kila mtu anafaa shike. So waliweka ile mihuri kimakusudi, wakijua jamaa wanaweza kuja kuiba, na wakijaribu kushika hilo jiwe wote wanaangamizwa. Maana si jiwe ndogo, ingebidi wakuja kusaidiana kuliondoa lile jiwe. Maanake wanafunzi wangekuja. Nakumbuka siku ilikuwa kumewekwa walinzi. So walinzi wangeangalia, si anajua vizuri macho kaingia hapa record. Ila likaingia hapa, moka likaingia hapa. Wamerekotiwa, wamechukuliwa vizuri. Wamelitoa, wameipa mwili. My friend, alamu inalia, hata mjafika mbali mmeshikwa. Na amri ilikuwa ukishashika kitu hicho kilicho na muhuri, manake unakufa. Unahukumiwa kifo. Sasa waliwateka wanafunzi kwa njia zote. So watu waliongea, kamekufa, kameenda, kamesigwa. Wameweka jiwe, nataka tuone kama hilo jiwe anaweza, kama ana nguvu si atoe hilo jiwe tuone raundi hii. So watu walisema kitambo kidogo ulimwengu haunioni ni katika mauti yake. Ulimwengu unashangilia, unasema aliyejiita Masihi, aliyeona ana nguvu, kamekufa, kamesikwa, kamewekwa kaburini. Oh my God. Hawakujua ni nini kitatokea. Ulimwengu ulishangilia ni katika mauti yake. Ulimwengu hapa ni ule ulimwengu wa dhambi. Haleluya. Ni ule ulimwengu wa dhambi. Ulimwengu wa dhambi ulishangilia. Mashetani yalishangilia kwenye, maana hata wale ambao wanashangilia kwenye mioyo yao kuna viumbe nyuma yao. Wanatamka maneno kujua kwamba ulimwengu wa dhambi ulishangilia. Ni wakati unaona watu wanaongea, jiokoe. Ulisema wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe sasa. Ni viumbe vinakejeli, ni viumbe vinajipiga kifua, vinashangilia, unaitwa ulimwengu wa dhambi. So kitambo kidogo ambapo hawamuoni ni katika mauti yake. Kitambo kidogo wao wana furaha, na hiyo furaha hakuna anayeweza kuwaondolea, ni katika ufufuo wake. Kwamba so habari za ufufuo ni habari za furaha. Habari za ufufuo ni habari za furaha, kwamba hayuko kaburini, jiwe limepingirika, yuko hai. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Oh my God. Kitambo kidogo ambapo hawamuoni ni katika mauti yake. Kitambo kidogo wao wana furaha, na hiyo furaha hakuna anayeweza kuwaondolea, ni katika ufufuo wake, kwamba Masihi amefufuka. Masihi hayuko kaburini, yuko hai. Oh my God, habari zianze kuenezwa kwa wanafunzi wake, wanaeneza hizo habari, wanaambiana, oh my Tomaso, jamaa amefufuka, Bwana wetu amefufuka, yuko kaburini, yuko hai. Tomaso na akasema haiwezekani, mimi mpaka tu nikuja kushuhudia, niweke mkono kwa hizo alama ndio nijue hakika yuko hai. So kuna kitu cha kufanya wakati Yesu anatoka kwenye mauti yake akiwa hivyo hivyo bila alivyokuwa, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuwashuhudia kwamba aliyekufa mliyeona akipigwa misumari, aliyetungwa mkuki ni huyu mnayemuona. Tuko pamoja? Ni huyu mnayemuona.
So hizo alama zilikuwa zimewekewa watu wasioamini. Haleluya. Unajua hata alipokuja jamaa wanamuona kabisa ana maalama, lakini unajua hata hawakuamini. Hapa simshike shike humu muone ni mimi tu. Kina Tomaso. So msione tu Tomaso, hata hao wengine walionyeshwa mpaka alama hawaamini. Tomaso yeye aliangalia alama akaamini. Unajua Tomaso alikujiwa akiwa mahali peke yake, sijui. Mkutano wa kwanza Tomaso hamuna. Mkutano wa pili. Wewe usikose mikutano. Utaambiwa mambo imefanyika kanisani, unasema hapana, mpaka ile siku itafanyika nikiona. Kitambo kidogo iko kuongelea matukio yale usiku mtatu na mchana mtatu katika msalaba wa Kristo. Kitambo kidogo iko kuongelea matukio yale matatu, matukio yale usiku mtatu na mchana mtatu katika msalaba wa Kristo. Kitambo kidogo. Yale matukio yale usiku mtatu na mchana mtatu katika msalaba wa Kristo. Kwa undani kabisa, Yesu alikuwa anaongelea matukio ambayo yalikuwa yatafuata baada ya ufufuo wake. Matukio ambayo yalikuwa yatafuata baada ya ufufuo wake. Alipokuwa anazungumza ili mimi nilipo nanyi muwepo, alikuwa anazungumzia katika ufufuo wake. So kuna matukio alafu kuna ufufuo wake ulikuwa utatokea. Mambo yatafanyika, atakufa, atasikwa. Mara unajua hii mambo ilikuwa ni funny kabisa. Atakufaje, kutakuwaje? So alikuwa matukio ambayo yalikuwa yatakuwepo. Alafu tunaona ufufuo wake. John chapter 14 verse 12.
Yohana 14 mstari wa 12 asema, amina amina nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. So hapo anasema kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Atakayeamini atafanya kazi hizo hizo ambazo na yeye anafaa na kubwa kuliko hizo. Soma John chapter 20 verse 17.
Yohana 20 mstari wa 17.
Sikiza kwa makini kabisa.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Usinishike. So Yesu amefufuka, alafu mwanamke ameenda kuchungulia kwa kaburi, aenda apeleke marashi sijui watu huko. Anakutana kaburi limepingilishwa, kuna jiwe juu. So nataka mshike Yesu, anaka Bwana wetu nini? Nataka mkuze. Yesu anasema usinishike bana, sijaenda kwa Baba wewe.
Asema lakini enenda kwa ndugu zangu,
Enenda kwa ndugu zangu
ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, na Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Kwenda kwake, alikuwa anaenda kwa Baba. Amefuka alafu anasema anaenda wapi? Kwenda kwa Baba ilikuwa baada ya kufufuka ama kabla ya kufufuka? Ilikuwa ni baada ya kufufuka. So ni katika ufufuo wake anasema anaenda wapi? Kwa Baba. Tuko pamoja? Ni katika ufufuo anasema anaenda kwa Baba. Yesu kwenye sura John chapter 14, Yesu ameongelea sana kwenda kwa Baba. Ni kweli? Tumeona hizo kauli. Ameongelea sana mambo ya kwenda kwa Baba. Yesu alipowaambia naenda kwa Baba kwenye sura ya 4 ya Yohana, hakwenda mpaka siku ya ufufuo wake kufika. John chapter 14 anaongelea kwenda kwa Baba, hakwenda wakati ule, hakwenda mpaka ilipotimia siku ya ufufuo wake.
So usemi wa Yesu kwenda kwa Baba ulikamilika wakati wa ufufuo wake. So John chapter 14 bado hajaenda kwa Baba. Hakuaenda kwa Baba kwenye John chapter 14. So huo usemi unakamilika baada ya ufufuo wake. John chapter 14, 20, John 20:17, soma tena.
Yohana 20 mstari wa 17 sema Yesu akamwambia, usinishike.
Kuna hilo neno usinishike. Shikilia tu pale, achia tu pale. Usinishike. Haina maana ya kushika kwa mkono. Haina maana ya kushika kwa mkono. Hilo neno usinishike haina maana ya atakuwa shikwe na mkono hivi. Haina maana. Hebu nikuulize swali. Hata we hebu nikuulize, mtu akifufuka mtu wako alikufa alafu kaenda nyumbani. Sasa unaenda kuchungulia hapo kaburini kidogo. Alafu kute tule kituta cha mawe mnakuwa mmechasa juu akipo. Tuchukulie hicho ndio kimawe sasa, akipo. Kitu cha kwanza hofu, kustuka, si ndio? Ama utaendelea kwenda mpaka niende kuangalia. So huyu mama wakati ambapo ameenda kuangalia kaburini akakuta lazima alistuka. Haleluya. Wamemwipa nini? Na utaangalia conversation za malaika na huyo mama pia, si ndio? So Yesu anapomtokea, wewe umeenda kuangalia kwa kaburi kaona liko wazi. Alafu kidogo unaangalia jamaa amesimama huko nyuma yako. Utasimama hivi na ujasiri ujasiri mwambie ya fulani, yani kwani wewe hebu njoo hapa nikushike. Na wewe unajua kabisa amekaa moja wiki mbili, wiki tatu. Mkakuja kumzika siku tatu obvious. Unajua chini ya mchanga kuna choto, si ndio? So hiyo chenesa linakuwa linapokea choto nyingi. Kwanza yuko ndani ya chenesa. So ngaji wakati ule hakukuwa na chenesa, eh? Kulikuwa na chenesa? Yeah, so mtu chenesa lenyewe ni choto. Kwanza kafungua kawekwa suti kama leo. Kafulishwa vizuri mpaka viatu. Alafu sasa ndani ya jeneza lenyewe kwanza suti zako hizo joto. Jeneza ndani ya joto. Alafu wekwe ndani ya hiyo mchanga kuna imeleta joto. Siku tatu huyu mtu si ameanza kunuka. Na kwanza huko walikuwa wanasungusha, kusungusha na maneti, wanasungusha kweli kweli. Alafu sasa najua vizuri kabisa unanuka, alafu nakuona nyuma yangu. Alafu niseme hebu ngoja kwanza nione kama ni wewe. Huo ujasiri umetoa wapi? So number one, kwa sababu kumbuka mwanamke hana mbio na kimemramba. Sasa hapa nitafanya by the, kama angekuwa Petro hata Yesu angeongea. Ya, unajua vitu zingine nataka uone. Maji, vitu zingine ziko kwa Biblia kimakusudi. Unajua mwanamke hana ile mbio ya kutosha. So kuna uwezekano kama angekuwa Petro angetibua, njoo kwanza nikutume. Kwenda mbio. So huyu mama, baadhi ya mama wana ujasiri usiwahi waona hivi. Mama ana confront Yesu, anaongea na yeye. Anamuongelesha. Yaani hata kama anajikasa, atoroki. Anasema sasa, obvious, wewe unajua kama unajua vizuri huna mbio. Ama maji niseme kwamba mguu yako imeumia na huwezi kimbia mbio. Hatari imetokea. Utafanyaje? Si kukaa chini. Inua mikono. Oh. Ndio sababu hata unaona watu wakisarenda wanainua mikono kwa sababu anajua hapa risasi limeshaniangalia. Ashukuriwe mama ndiye aliyetangulia. Sasa hii inaonyesha kwamba huyu mama alianza conversation na Yesu, anamuuliza maswali. Tuko pamoja? Kulikuwa na maswali, kulikuwa na conversation ya yeye na huyu mama. Maswali.
Kumbuka Yesu hajaonekana na watu, ameonekana na huyu mama, na mama ameanza maswali. Na ujua swala aliko kuona Yesu physical ndio uamini. Imani iko katika kuelezewa kilichofanyika. Glory to God. Ama imani iko katika maneno. Sasa usinishike haina maana ya kushikwa, bali usinizuie zaidi. Yesu alikuwa anamwambia usinizuie zaidi. Usianze kuniuliza maswali nyingi hapa. Tukianza kumjadala nitakutwa hapa na bado mission itakamilika. Usinizuie zaidi. Ni kama maji umepanga ujumbe. Hujafika kwa pulpit. For example, ulikuwa umeenda mahali umealikwa na hujafika kwa pulpit, tu conversation kidogo. Alafu jamaa unakuta anaanza maswali yenye anakuuliza ni yale yako kwenye ujumbe. Utamuelezea kweli ujumbe wako wewe? Angoje nifike wapi? Angoje nifike kwa pulpit. Kwa sababu ananiuliza maswali yenye naongelea ujumbe wangu. Yaani nitakuelezea huko, nitaharibu kila kitu. Nitaharibu. Nitakaposimama hapo obvious atasema si tulikuwa tukima maneno, anaongelea maneno yenye tumeongea pale nje. So jamaa tulia, message ipo. Ngojea nifike pale kwa pulpit, halafu sasa ukiwa na maswali uulize. So usinizuie zaidi, yani tusiendelee kuzungumza. Tusiendelee kuzungumza. Umeniona eh? Ni mimi. Enda waambie ndugu zangu. So tusiendelee kupika mjadala hapa. Tufunge mjadala, nimalize mission. Usinizuie, ndio hilo neno usinishike. So inaonyesha usinishike ama usinizuie. Tusiendelee kuzungumza zaidi. Kwa sababu gani? Maana sijapaa kwenda kwa Baba. Haleluya. Maana sijapaa kwenda kwa Baba. So Yesu kwenda kwa Baba ilikuwa mpaka ufufuo wake. So neno ilikuwa mpaka, yani Yesu kwenda kwa Baba ilikuwa itatimia kwenye ufufuo wake. Na tunaona kabisa anasema sijapaa, si ndio? Sijapaa kwenda kwa Baba. Sijapaa kwenda kwa Baba. So kupaa sio kwenda juu. Anaposema sijapaa kwenda kwa Baba sio swala la kwenda juu. Vile ndege inapaa, tunapaa juu. Sio kuinuka juu, sio kupaa juu. Sio swala la kwenda juu kule kwa kawaida, kule mawinguni, sio hiyo. Kimsingi maandiko hapa yanapozungumzia kupaa, anazungumzia kuja ndani, kukuja ndani, kuja ndani. Sijapaa kwenda kwa Baba ni kuja ndani, kuja ndani. Na ba kwenda. So kupaa kule inazungumzia yeye kuja, yeye kukuja ndani, kukuja ndani, to come in, ama kuingia ndani ya. So katika point hii Yesu alikuwa ameshatoka katika wafu, amefuka, hakuwa tena katika kaburi. Katika hii point amefufuka, anasema sijapaa, manake ameshafufuka, manake yuko kaburini. Hivyo demu hii ama kauli hii sijapaa kwenda kwa Baba inamaanisha Yesu hakuwa anazungumzia tena ufufuo wake, kwa maana amefufuka tayari. Yesu anaposema sijapaa kwenda kwa Baba, hakuwa anaongelea ufufuo tena, kwa sababu tayari ameshafufuka. Kauli ya kupaa kwenda kwa Baba ni kauli ambayo ameshafufuka. Sasa anaposema sijapaa, manake haongelei kwamba arudi wafuni ama afe tena. Alikuwa hai tayari. Hivyo alikuwa anaongelea kitu kingine. So kuhusu kupaa kwake, so msingi wake ulikuwa sijapaa bado. Yaani habari za kupaa kwake inatokana na kitu anasema sijapaa bado, manake anafaa pae. Kuna kupaa kwake.
So kila kitu ambacho Yesu alikuwa anasema kwa waliokuwa wanamsikia kwamba kuenda kwa Baba kulikuwa ni katika ufufuo wake. John chapter 14 from verse 1, naenda kwa Baba, naenda kuandaa makao. Ilikuwa ni katika ufufuo. Baada ya kufufuka ndio atakuwa naenda kwa Baba. So John chapter 14 from verse 1 ni pointer katika ufufuo wake. John chapter 14 from verse 1, kauli za kupaa, huo ujumbe ilikuwa ni pointer kwa kile kinachoitwa resurrection. Pointer to the resurrection ni pointer. So baada ya Yesu kufufuka toka kwa wafu ndio akapaa kwenda kwa Baba. Ni baada ya kufufuka kutoka kwa wafu anapaa kwenda kwa Baba, maana alisema naenda kwa Baba. So alipaa kwenda kwa Baba baada ya ufufuo wake. Sasa swali huwa linapaki. Swali ni wakati gani huko kupaa kulikuweko? Ni wakati gani kule kupaa kulikuweko? John chapter 20, tuharakishe, nataka tumalize. John chapter 20 verse 20. Hebu soma John chapter 20, 18, 19 na 20.
Yohana 20 kuanzia mstari wa 18.
Sikiza kwa makini.
Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba amemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. 19 anasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma.
Ikawa siku hiyo hiyo, si ndio? Siku hiyo hiyo amekutana na mwanamke akamwambia napaa, sijapaa kwenda kwa Baba maana nafaa nipae. Siku hiyo hiyo. Ni siku hiyo hiyo. Ehe.
Sasa sema siku ile ya kwanza ya juma pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu.
Unaona walikuwa wamejifungia kwa sababu bwana wao alikufa akasikwa. Ehe.
Sasa kwa hofu ya Wayahudi.
Walikuwa wanaogopa Wayahudi watawaua. Ehe.
Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu.
Yes. Amani iwe kwenu.
Naye akisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Nakumbuka alisemaje? Sijapaa kwenda, sijapaa kwa Baba. Nakumbuka namba 14 na hapa namba 20, John 20, sijapaa kwenda, sijapaa, si ndio? Ni hivyo? Sijapaa kwenda kwa Baba. Namba 14, naenda kwa Baba. Yaani chapter 14 naenda kwa Baba. Chapter 20 sijapaa kwenda kwa Baba. Hizo kauli usiangalie, ni tofauti. Nakumbuka swali namba 14 anasema naenda kwa Baba ambaye ni baba yenu. Number 14. Kwa hiyo namba John chapter 14 naenda kwa Baba ambaye ni baba yenu. Alafu Mariamu anaenda kuwaambia wanafunzi kile ambacho kimetokea. Alafu mstari wa 19 wa Yohana. Hebu soma mstari wa 19 hiyo ya John 20:19.
Anasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma.
Amerekodi jioni, maanake siku hiyo hiyo, lakini sasa ni jioni, si ndio? So Yesu hakufufuka jioni. Okay? Hakufufuka jioni. Ilikuwa saa ngapi?
Asubuhi.
Asubuhi. Tuko pamoja? Asubuhi. So asubuhi siku hiyo hiyo yenye alifufukia sasa jioni. So ni jioni ile ile Yesu alifufuka, ndio siku ile alipaa kwenda kwa Baba. Unaweza andika hivyo kwamba siku ile ile ambayo Yesu alifufuka, jioni yake ndio siku ambayo alipaa kwenda kwa Baba. Alafu baadaye ndio naona anatokea wanafunzi wake sasa. Siku alifufuka alimtokea Mariamu. Ndio siku ile alienda au alipaa kwa Baba. Alafu ndio baadaye anakuja kwa wanafunzi wake. Kuja kwa wanafunzi wake. Yesu alipaa kwa Baba siku ile ya ufufuo wake. So Fact muhimu si kwamba Yesu amefufuka. Ufufuo hauna umaana kama hakupaa, si ndio? So kinachofanya ufufuo uwe wa muhimu ni kwa sababu alifanyaje? Alipaa. So unapokuwa unafundisha Injili, usisahau neno kupaa kwake. Haleluya. So neno kupaa ndio linafanya shughuli ya ufufuo wa Kristo kuwa ni muhimu. So ufufuo hautoshi tu kusema alifufuka, lakini alipaa kwenda juu. Alipaa kwenda juu. Aliketishwa juu sana. Biblia ikisema alipaa kwenda juu, aliketishwa juu sana, haina maana huko mawinguni. Hizi ni kauli za kibiblia. So neno juu sio kwa mawingu. Juu ina maana yake katika muktadha. So lazima uangalie kwenye muktadha huo. Kupaa juu ni kwenda kwa Baba. Kwa lugha nyingine, kumbuka Yesu akiwa katika mwili alisema yeye na Baba ni familia moja. Alikuwa ameshasema yeye na Baba ni familia moja akiwa mwilini. Yeye na Baba ni familia moja. Alafu anasema anakwenda kwa Baba. Yeye na Baba ni familia moja, so anaenda kwa Baba. So John chapter 14 from verse 1 anazungumzia habari za yeye kwenda kwa Baba na akiwa mwilini saa hiyo. Anaenda kwa Baba akiwa mwilini, hajakufa. So kuna tofauti akiwa mwilini naenda kwa Baba, na kuna tofauti akiwa amefufuka akisema sijapaa. Manake aende kwa Baba. So ile ya ufufuo manake ni kutoka katika mwili, anatoka katika mwili anaingia katika roho. Anatoka katika mwili anaingia katika roho. Anatoka katika mwili anaingia katika roho. Kuonyesha kwamba kupaa ni kuketi pamoja na Baba. Manake ametoka katika mwili unaoonekana, ameingia rohoni sasa. So manake Yesu Kristo kutoka katika hali ya alipofufuka na anasema sijapaa, anafaa pae kwanza. Manake ni kutoka katika, atoke katika mwili akae na Baba. Unafaa kumbuke Yesu 40 days Yesu alikuwa na watokea tokea. So manake haungemtrace mahali analala, tuko pamoja. Ama alirudi kulala kwenye alikuwa analala kwa mama yake. Alikuwa na mlango umefunga, anatokea, mnamuona ako ndani. Wow. Sasa hakuhitaji mlango ndio akuje. Glory to God. Hakuhitaji mlango ndio akuje. A commission sasa. So 40 days ni sawa na extra times ambazo wanafunzi kwa sababu ya kutoamini alipokuwa mwilini wanaongezewa masiku. Haleluya. Unahitaji ongezewe siku ngapi? Tukimaliza madarasa itabidi tuongezewe masiku kidogo. Maana kama Matthew wangeamini mwanzo ingekuwa rahisi, si ndio? Lakini sasa mwanzo akiwa mwilini hamjaamini. Yesu angewaacha hivyo. Akawaongeza extra 40 days. Siku za ziada. So kila mara Petro na mitume wengine walipokuwa wakihubiri Injili, kila mara Petro na mitume wengine walipokuwa wakihubiri Injili, walikuwa wanaweka msisitizo katika ufufuo na kupaa. Wakati wote utaangalia mitume na Petro na mitume wengine walipokuwa wakihubiri Injili, walikuwa wanaweka msisitizo katika habari ya ufufuo na kupaa kwake.
Hawapaki kwenye ufufuo, wanaongeza kupaa kwake. Au utasikia kupaa kwake ndio jina lingine lilikuwa linatumika kuketishwa. Kuketishwa kwa Yesu ni sawa na kupaa kwake. So walikuwa wanahubiri ufufuo na kupaa kwa Yesu toka kwa wafu. So injili ilikuwa ni kiini katika kufufuka kwa Yesu na katika kupaa kwake. Injili ilikuwa na kiini katika ufufuo wa Yesu na kupaa kwa Yesu. So sipaki kuhubiria mtu kwamba alifufuka bila kumwambia kwamba aliketishwa, alipaa. Kupaa maanake akiamini huyo Yesu naye anafanya makao ndani yake. Sasa Petro na mitume wengine katika matukio haya mawili, kufufuka na kupaa, walifundisha kama kweli moja ya ukombozi. Walipokuwa wanafundisha kuhusu ufufuo na kupaa, walifundisha kama kweli moja ya ukombozi. Ukiwasikia wakifundisha yani wanapokuwa wanafundisha kuhusu ufufuo na kupaa, hawakuwa kama wanatofautisha kufufuka na kupaa vitu viwili tofauti. Wakati ambapo wanafundisha ni kama wanafundisha kufufuka na kupaa kama kweli moja ya nini? Ya ukombozi. Sasa hawafundishi kama kutofautisha vitu viwili tofauti. Tuko pamoja? Kama wanapofundisha watofautishi kama vitu viwili tofauti. Ufufuo wa Yesu na kupaa kwake ilikuwa kama kweli moja ya ukombozi. Ufufuo wa Yesu na kupaa kwake ilikuwa kama kweli moja ya ukombozi. Ufufuo wa Yesu na kupaa kwake ilikuwa kama kweli moja ya ukombozi. Ndio maana kulikuwa hakuna utofauti katika kuhubiri. Ufufuo wa Yesu na kupaa kwake ilikuwa kama kweli moja ya ukombozi. Ndio maana kulikuwa hakuna tofauti katika kuhubiri. Hakukuwa na utofauti katika kuhubiri. Kwa maneno mengine, wakati tunahubiri dhabihu ya ukombozi ya Kristo kwa ajili ya dhambi, ni muhimu kuelewa kwamba alifufuka toka kwa wafu na akapaa. Wakati tunahubiri kuhusu dhabihu ya Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi, manake ni vizuri kuhubiri ama ni muhimu kuhubiri. Nimesema kwa maneno mengine, wakati tunahubiri dhambi, dhabihu ya ukombozi ya Kristo kwa ajili ya dhambi, ni muhimu kuelewa kwamba alifufuka toka kwa wafu na akapaa ama akaketishwa pamoja na Baba ndani ya muamini. Hizo ni kauli zinaambatana hivyo. Tunapokuwa tunahubiri dhabihu ya Yesu kwa ajili ya dhambi, manake unasema alifufuka na akapaa, akaketishwa ndani ya waliomwamini, ndani ya muamini. Ama unasema amefufuka toka kwa wafu na ameketishwa mkono wa kuume wa Baba. Ni lugha sawa kabisa. Kukaa ndani ya muamini na kufufuka pamoja na kuketishwa ndani ya mkono wa kuume wa Baba ni kauli moja. Ni maneno synonym, yana maana moja kabisa. Waefeso 1 tunamaliza, nimebakisha kama dakika 5 hivi. Waefeso 1:6, hebu soma.
So 1 mstari wa 6 nasema, na usifiwe utukufu wa neema yake ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa. Ni moja ama mbili?
Hebu soma mbili.
Waefeso 2:6 anaongelea, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye, katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Yes. Hiyo. Katika Kristo Yesu. So kupaa kwa Yesu ni muhimu kwa sababu alikuwa amesema Ona, kupaa kwa Yesu ni muhimu kwa sababu alikuwa amesema kwenye John chapter 14 verse 2 na verse 3. Narudia, kupaa kwa Yesu ni muhimu kwa sababu alikuwa amesema katika John chapter 14 verse 2 verse 3. Verse 2 inasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja na nitakuja tena niwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. So kupaa kwake ndio neno hilo linatimia kwamba ili nilipo na nyinyi muwepo. So kama hachapaa na amevuka tu, tutakuwa kwenye yeye yuko? Hatuwezi kuwa mahali yeye yuko. So ili nilipo nanyi muwepo. Hivyo hii ahadi ilikuwa itatimizwa katika kupaa kwake. Morgan, ahadi ya Yesu kusema ili nilipo nanyi muwepo, manake ilikuwa itatimizwa katika neno kupaa kwake. So kulingana na, tukimalizia, kulingana na John chapter 14 verse 2, kulingana na John chapter 14 verse 2, huwezi zungumzia kufufuka kwa Yesu bila kuzungumzia kupaa kwake. Kulingana na John chapter 14 verse 2 hata mpaka verse 3, huwezi zungumzia kufufuka kwa Yesu bila kuzungumzia kupaa kwake. Yaani pale alipopaa hapo ndiyo mwamini atakapokuwepo. John chapter 14 2 na 3. So mahali alipo ili sisi tuwepo inatimizwa katika kupaa kwake. Kama hakuna kupaa, hakuna kukaa penye yeye yuko. So katika siku tatu Yesu amemfanya mwamini. Sasa tuna haya maneno ya mwisho, zingatia haya maneno naongea ya mwisho. Katika siku tatu, na nataka ukumbuke kitu moja. Leo tumeongelea kuhusu kupaa kwake, si ndio? Yaani kwenye somo hili, somo halikuwa subtopic ama kipengele, hatukuwa tunaongelea kupaa kwa Yesu. Tuko pamoja? Tulikuwa tunaongelea Father's House. Lakini section yenye inakuja part 4 tutakuwa tunaongelea kupaa kwake. So nilisema masomo haya yanategemeana. Tutakuwa tunaongelea kwa undani sana kuhusiana na nini? Kupaa kwake. Tuko pamoja? Kuhusiana na kupaa kwake. So don't miss. Stay tuned. So katika siku tatu Yesu amefanya mwamini kuwa fit. Katika siku tatu Yesu amemfanya mwamini kuwa fit. Mwamini kukua fit, kukaa na yeye. Amemfanya mwamini kuwa fit kukaa na yeye au kukaliwa na Baba. Hizo siku tatu Yesu amemfanya mwamini anakuwa fit sasa kwa ajili ya kukaliwa, kukaa na yeye ama kukaliwa na nani? Kukaliwa na Baba. So Yesu alipo nini Yesu sorry Yesu hapo ako wapi? Alisema anapaa kwenda kwa Baba. So alienda kwa Baba, si ndio? Yesu yuko wapi? Kwa ndani ya Baba, si ndio? Si alisema anaenda kwa Baba. So Yesu yuko wapi? Ndani ya Baba. Amekaa pamoja na Baba. Na muamini amekaa pale pale. Yesu yuko pamoja na Baba na muamini amekaa pale pale. So ahadi inasema ili yani ahadi ilikuwaje? Ahadi ilisema ili nilipo nanyi mwepo. Na hiyo ahadi ilikuwa inatimizwa katika yeye kupaa kwenda kwa Baba, si kabla ya kupaa kwake. So ili nilipo nanyi mwepo ni ahadi ambayo ilikuwa inaongelea kuhusu kupaa kwake, sio kabla ya kupaa kwake. Sasa kumbuka, ahadi ya Roho imezungumzwa katika Agano la Kale na kutimizwa kwake katika ufufuo wa Kristo baada ya kuwa dhabihu imetolewa kwa dhambi. Narudia, acha niende polepole, ni kauli ya nguvu hii.
Kumbuka ahadi ya Roho, ahadi ya Roho, tulijifunza kuhusu ahadi ya Roho. Ahadi ya Roho imezungumzwa katika Agano la Kale na kutimizwa kwake katika ufufuo. Na kutimizwa kwake katika ufufuo. Ahadi ya kutolewa kwa Roho ni imezungumzwa katika maandiko ya kale na kuzungumzwa kwake, kutimizwa kwake ni katika ufufuo. Ni katika ufufuo baada ya kuwa dhabihu imetolewa kwa ajili ya dhambi, ndio Roho anafanya makao ndani ya watu. Baada ya dhabihu kutolewa kwa ajili ya dhambi, ndio Roho sasa anakaa ndani ya watu. Baada ya dhabihu kutolewa kwa ajili ya dhambi, ndio sasa anakaa ndani ya watu. Na kumbuka alisema akienda, kumbuka alisema akienda ndio atume Roho. Akienda ndio atume Roho. So kuenda kwake kwa Baba ndipo kuja kwa huyo Roho. Kuenda kwake kwa Baba ndio kuja kwa huyo Roho. So kupaa kwake katika kupaa kwake ndio kutimizwa kwa ahadi toka kwa Agano la Kale. Kupaa kwake ndiko kutimizwa kwa ahadi toka Agano la Kale. Kupaa kwake ndiko kutimizwa kwa ahadi toka Agano la Kale. Roho kukaa ndani ya watu ndio ahadi, ndio ahadi kutimia ya ile nilipo mimi nanyi mwepo. Hapo ndio tumemalizia part 3. Kupaa kwake ndipo kutimizwa kwa ahadi toka Agano la Kale. Roho kukaa ndani ya watu ndio ahadi, ndio ahadi, ndio ahadi imetimia ya ili nilipo mimi nanyi mwepo katika kupaa kwake. So seme hiyo ni siku, tuite kama siku kabisa. Kupaa kwake ndiko kutimizwa kwa ahadi toka kwa Agano la Kale ya Roho kukaa ndani ya watu. Kupaa kwake. So kama hajapaa hakuna Roho kukaa ndani ya watu. Unaona kupaa kuna umuhimu. So wakati tunahubiri Injili tusifumbie macho neno kupaa kwake. So tukija next tutakuwa tunaangalia neno kupaa kwake. So hiyo itakuwa ni kama tu sehemu ya part 3, lakini tutaita part 4, si ndio? Itakuwa kama ni mwendelezo wa part 3. Tuko pamoja? Itakuwa tu sawa kama mwendelezo, lakini tutakuwa tunaifanya part 4, lakini tutakuwa tunaongelea sana kuhusu kupaa kwake. Amen. Tusimame. So mfululizo huu unategemeana. Ukitaka kuelewa vizuri unaanzia kule kumeanza hivyo hivyo hivyo. Kumbuka tunajifunza kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. So ujue shida itakuwa nini? Nikishamaliza somo hili ubatizo wa Roho Mtakatifu, nitafundisha namna ya kuhudumu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa ujue itakulemea kama hukupata details vile kunakuwa, si ndio? Lakini ukiwa umefuatilia somo, nitakapokuwa nikifundisha namna ya kuhudumu sasa ule ubatizo wa Roho, kwako itakuwa rahisi. Maana singeufundisha kuhusu kuhudumu ubatizo wa Roho wakati hatujui ubatizo wa Roho. Haleluya. So tukishaelewa nini maana ubatizo wa Roho, basi tujifunze kuhudumu. Basi unaweza ukahudumia watu ukifanya uinjilisti. Haleluya. Wanajaa Roho, wanabatizwa, mambo yanatendeka, kwa na mlipuko wa hapa na pale. Amen. So tumemaliza, naweza zima TV. So inua mikono nikuombe.